Rais wa CAF Dr. MOTSEPE akiongozana na Rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia.
Kila Tenga ambaye yeye ni kumbuka, yeye ni nahodha zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano ya kwanza iliyofanyika mwaka 1980, yeye ndio alikuwa nahodha. Huyu hapo unamuona Patrice MOTSEPE mwenyewe akiwa bado anapata maafisa wengine wakizungumza na wa CAF. Yuko hapo kwa ajili ya kupata maelezo ya kina kuhusiana na michuano hiyo ya CHAN. Maafisa wengi sana kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF wako kwenye ziara hii muhimu sana ya kandanda barani Afrika, lakini pia kwa kandanda wa Tanzania. Kumbuka ilikuwa michuano ya pili kwa ukubwa kufanyika hapa. Mara ya kwanza ilifanyika michuano ya AFCON ya vijana chini ya miaka 17 ambayo ilifanyika mwaka 2019. Sasa mwaka 2025 ina miaka 6 baadaye kwenda kufanyika michuano ya CHAN ambayo inafanyika hapa nchini. Sasa hapa ndipo wanaelekea kwenye
I mean, this is
Okay, guys. Okay.
No, it's fine. I want to see we rush to Zanzibar before the sunset. Because you see the benefit here is the report I've received here have been very good. And but of course,
Kandanda la Afrika Tanzania sasa
all Tanzanians, we will be ready. We will be ready. Yeah. President, you must say that
Can everyone get close? Yes. Everyone close here. Yes, no, we go to the field. Don't worry.
Anaondoka Tanzania.
Don't go inside. Don't go inside the field. Don't go inside the field.
Kwamba kilichofanyika ni kizuri na naamini michuano ya CHAN itafanyika katika mazingira mazuri zaidi. Huyu akiwa lakini pia yupo na
Thank you so much. Again. Oh, wonderful.
Wizara ya Michezo Nelson Msigwa, lakini pia na rais wa TFF Wallace Karia.
So we look there. Thank you so much. Eh? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Minister. Come, let's go. Thank you. We have to rush off and go.
Waziri, kwa hiyo mdomo huo. Na pale president kaongea kamaliza kila kitu. Still.